Jina naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East. Mheshimiwa Rigathi Gachagua anakuja hapa na tunasema ya kwamba vile watu wote wanatakikana waongee, kila mtu akuje auze sera yake. Mtu asikuje kusema ati huyu anakuja, na wakati wanakuja wao waulizi. Niliona gavana akipiga kelele juzi. Gavana amepiga kelele mpaka ametoa, ukiona veins zimetoka kama mifereji. Unaona? Kwa sababu anapiga kelele kwa sababu yeye anakorogwa na Aaron Cheruiyot. Lakini yeye anapigia Rigathi kelele. Wao wanajiunga. Na tunasema ya kwamba si vibaya kabila na makabila kukaa pamoja. It's not illegal. Hakuna hiyo, si illegal. Watu wanaweza kaa na waongee. Lakini tunasema hivi ya kwamba wakati unafanya hivyo udumisha nini? Amani. Tuliona president ameenda kwa Gideon Moi akamsalimia, wakakuja. Na ndiposa tunauliza naye Uhuru Muigai Kenyatta wasalimiane na Rigathi ili nayo jamii yetu ya Wakikuyu kuje pamoja, alafu tusonge mbele. Hiyo ndio na mtu asiguze Uhuru. Nimeona kwa social media, ati nini ati nini. Kila mtu ana uhuru wake wa kufanya nini? Wa kuongea. Kila mtu ana uhuru wa kutengamana. So what we are saying, Nakuru is ours. Na Nakuru hatutoki kwa sababu sisi tulizaliwa hapa. Na pili tunasema ya kwamba, na mheshimiwa atasema, sisi tunasema ya kwamba serikali iache kuuza kila kitu. Imeuza Safaricom. Sasa ikiuza Safaricom tutakuwa tunapiga simu tunapigia Muhindi ili irudi. Pesa zetu kwanza, ati kwa sababu wanauza Safaricom, kwanza inauzwa inaenda India, alafu inarudi Kenya inakupata kabatini. Kwa hivyo tunasema vitu vingine zisiuzwe. Zile vitu ambazo ndizo Kenya, Kenya Pipeline. Kwa nini mnauza? Mnatuambia ati mnauza ati ili mjenge barabara. Wakati Uhuru alikuwa anajenga barabara, aliuza nini? Ama alikuwa ameuza wa Kenya? Kwa hivyo vile tunasema ya kwamba vitu ambavyo ndizo Kenya, mtu asifanye nini? Asiuze. Wacha kama ni KICC, wacha ikae. Kama ni ile, hizo vitu zote zikae. Pesa tafuteni kwingine. Zile pesa hii Kenya inatumia ni milioni. Watu wanaenda State House wanatumia mamilioni. Watu wanaenda pale pengine. Hizo pesa ukiweka pamoja unafanya elimu inakuwa ya bure. Mama, fertilizer inakuwa ya bure. Zamani kulikuwa mpaka na hata hizi barabara tunaambiwa zingekuwa za bure tunawekewa. Alafu tunasema ya kwamba pesa ziajiriwe zije county. Na governor akipatikana, tuliona Cecily Mbarire anasema ametumia pesa vibaya ati kwa shughuli. Mtu akitumia pesa za county vibaya afungwe. Na ndiposa tunauliza EACC. Kwani nao EACC ni umbwa ambaye hana meno? Ati badala ya kuuma ni kumomonya unamomonya. Anapiga kiss. Sasa tunaambia EACC wacha kupiga kiss kwa wale watu wanaiba. Ama namna gani? Gavana akiiba peleka ndani, ama namna gani? Na tunaambia pia committee ambayo inaongozwa na Kajwang', kama kuna mambo baya sema kuna mambo baya na useme ya kwamba mtu afanye nini? Ashikwe. Wezi wote washikwe. Si ati mwizi ati wewe ukiwa one term wewe ndiye mwizi. Ukiwa two term ati wewe ni hiyo. Ndio tunasema sisi Mbarire weka yeye ndani ili tujue ya kwamba mnapigana na corruption. Wakati ambapo Cheruiyot anakuja anasema maneno yake, Chebor anasema maneno yake, wao kwa nini wao hawapigi tear gas? Si kwa, ama tear gas imeandikwa piga Rigathi, imeandikwa Rigathi. Tear gas ni ya Rigathi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kama mtu anaambiwa ya kwamba ni anafanya incitement, kuna NCIC ambayo ni National Cohesion and Integration Commission. Si commission iko ikawaje nayo imechukuliwa na mtu hajielewi. Na that is the problem with the constitutional offices. Zimepewa watu ambao hawaelewi kazi yao. Wanakaa kama remote ama ile switch ya stima. Akiwekwa on anakuwa activated. Akiwekwa off anakuwa deactivated. That's why tunasema ya kwamba mtu akija hapa akuje kwa adabu. Na pia tunasema ya kwamba hii Kenya ni ya kila mtu. Kila mtu anaweza kaa pahali popote na anaweza enda pahali popote.
Naitwa Wahome Jambo Kenya, former MCA Kiamaina, incoming MP Bahati. Kwa imani mimi niko kwa kusikiza ground, lakini siku ya leo ninataka kusema hivi. Cha msingi ni tufanyiwe kazi na wale ambao wako kwa kazi saa hizi, kwa sababu term yao haijaisha. 2027 bado iko mbali, tumesalia mwaka na miezi 7. Kwa hivyo hiyo period yote tunangojea tuone huduma hapa Bahati, Nakuru na Kenya kwa jumla, kwa sababu wale ambao tunasikia wameanza mikutano ya kusema watachukua Nakuru, sijui watachukua wapi, bado wako kwa viti. Tungependa wapeleke maendeleo kwao, watuonyeshe vile wataleta amani na walete umoja kwa kila mmoja, na cha muhimu Wale ambao pia wamepewa jukumu la kulinda usalama kama Murkomen, tumeona vile kumefanywa Witima pale ACK, wamefuata kiongozi wetu kila pahali anapoenda na hakupatikani usalama, na hata culprits hawafuatwi na hatujashikia mmoja hata mmoja akiwekwa ndani. Na hata sasa kwa sababu tuna expect kiongozi wetu 27th 28 akuja hapa Nakuru, na tunaomba kukuwe na usalama kwa sababu watu wetu watajitokeza ili kiongozi wetu aweze kutuongeresha, na akituongeresha sisi wote tunajua most of us tuko nyuma yake, kwa sababu sisi tumedanganywa miaka 4, tumekuwa tukidanganywa kila wakati, ahadi ambazo hazijaweza kutimizwa. Kwa hivyo sisi tunaomba wakati ukifika, kila kiongozi anatembea hapa anaheshimiwa, na kama vile wametangulia kusema wabishe mlango kila mtu ambaye anataka kuingia hapa Nakuru. Lakini wakienda hiyo njia ya kusema ati wataingia Nakuru ili waanze kusema ilikuwa yao kitambo, kama vile tunaelewa data inasema 70 population ni sisi watu ya mlima, hata sisi tunaweza kaa kikao na tupange hata vile tumekuwa tukigawa kwa sababu ya amani, like governor tunapea deputy governor kutoka pande ile, hata sisi tunaweza chukua yote. Hata tuko na jamii zingine ambazo ni makazinzi wetu, like Wakisii, like Waluhya, ambao tunaweza pea hiyo kiti, na hii county tuiongoze kwa amani, hata hawa kule kwa macho. Lakini kwa sababu siku ya leo tu tunataka kuwaomba watimize na waweke amani. Wakienda hiyo njia, hata sisi tuna njia ya kutembea. Na tunaomba kiongozi wa nchi, kwa sababu tumewaona ahadi mingi, mara Singapore, mara wapi, maneno ya kuambia wazazi wetu wapeleke watoto wa grade 9 ati grade 10 na uniform ya kitambo bila school fees, hiyo nayo tunaikashifu. Hakuna vile utapeleka mtoto na hakuna chakula ya kukula na hajalipa na hana uniform, atakuwa stigmatized. Na tunasikia kuna 30 billion ambayo tayari imeshatolewa na World Bank ili iweze kufund hiyo mradi. Kwa hivyo tumejua kila wakati akiongea anataka wazazi watumie viongozi walio mashinani wanawasaidia kupeleka watoto shule, lakini pale juu wanaendelea kufanya corruption. Na bado tunakashifu vile tumeona yeye amekuwa president wa kwanza kufanyia siasa kwa State House. Tumekuwa tukiona viongozi wengine kama Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki, hata Uhuru mwenyewe hajaita mkutano ya siasa State House. Kwa hivyo tunakashifu hata hiyo mikutano ya siasa kufanyiwa State House. Na cha jumla ni tukubaliwe kama ni one term ama ni two term, cha muhimu tufanye siasa ya amani. Asante.
Naitwa Lea Wambui Ng'ang'a, mwakilishi wa hii wodi yetu ya Kabatini Ward, Nakuru County. Langu nasisitiza ya kwamba tuishi kwa amani hapa kwetu Nakuru, sababu kama kuna pahali pakikohoa Kenya mzima inakohoa ni Nakuru. Ukiingia kwanza katika hili eneo letu la Bahati, hasa hapa kwetu Kabatini, tunalo eneo hapa Nyathuna ambalo huwa wakazi wengi sana wanapiga mawe. Ukienda hapo kwa hizo kware utapata Mjaruo, utapata Mkisii, utapata Mluhya. Hata watoto wao sisi wenyewe tunawasomesha fully sponsorship na bursaries. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo tutahimiza wenyeji wote wa kaunti yetu ya Nakuru, tuhimize amani na tukae kwa uwiano vile tumezoea. Wengine wetu huwa tunasema tulizaliwa hapa Nakuru, hatuna kwingine kwa kwenda. Sasa wakati tunasikia siasa za ukabila ziko tu kwa Wakikuyu, sisi tukikutana kwa pamoja, tukae kwa pamoja, tuongee, sisi ni wakabila. Lakini wakikuja wakae chini waongee, au si wakabila. Si tunafaa sisi wote tuongee kwa pamoja. Kwa hivyo mimi langu nahimiza hapa kwetu Nakuru tukae kwa amani na tudumishe amani. Hatutaitaka tena kuona vita ikimwagika hapa. Hasa sisi wanawake huwa tunateseka sana na watoto. Kwa hivyo tudumishe amani katika eneo letu la Nakuru na mtu asitoke huko. Tunasema wa Central asitoke Central atuletee siasa wapi? Hapa Nakuru. Naye wa Kericho na Bomet wasitutolee siasa za Bomet, watuletee wapi? Sisi wote tudumishe amani na tuzidi kukaa kwenye tunakaa kwa amani. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.